Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Roger Mike. Roger, Kevin.
Eh? Mike ya nani tena? Si Mike zile.
Kevin chapo basi.
Wewe msikilizie nani SNS ya Mike.
Ah. Kevin. Sawa. Sawa. Ai bwana, tumekutana na ndugu yetu Omari. Marioo amekula dili bwana.
Yeah.
Sasa huku tuko huko tumetoka kwenye mambo ya mikataba mzee wangu. Tuambie sasa kiasi gani leo
Poa sana.
uko poa? Bwana hongera.
Nashukuru sana sana.
Umepata dili, labda watu wanataka kujua ni dili lako la ngapi ili ukiwa kama Marioo?
Officially ni ya pili. Yes, ya pili.
Baada
Ya baada ya Tigo na kuja ya Parimatch.
okay.
Yes, yeah.
Sawa. Labda watu wanataka kujua utawatendeaje haki kwa Tigo, kwa Helmet na nahisi hayaingiliani. Kazi yako kubwa itakuwa nini huku na huku?
Kazi yangu mimi ni balozi, kwa hiyo nafikiri kazi ya balozi kwenye kitu husika kinafahamika. Kwa hiyo kazi yangu ni kuiwakilisha Parimatch lakini na Tigo pia, kwa sababu ni kampuni ambazo hazingani kwa namna yote, lakini nafikiri nitafit kila sehemu na nitatenda haki.
Uko kwenye makusanyo, kukusanya mtonyo wa kutambulisha album.
Yes. Yeah, sure. Na sio album ni bomb.
Ni bongo.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa, ulilizungumzia sana kupitia Insta story zako kwamba ngoma ulizonazo mzee wangu sio za kitoto sana.
Yes.
Labda kwa nini unaanza na Mkwara hivi Marioo?
Nitagusia kidogo tu kwa sababu sio siku husika. Kama nilivyoambia kwamba nitawaita kwa ajili ya album kwa sababu ndo iko kwenye yani mwisho mwishoni kabisa. Kwa hivyo itafaa tuitane sehemu nzuri tupate hata lunch na nini tuongee kuhusu album, then tuwape album yao. Na unajua tofauti wa album yangu na nyingine. Unajua album mimi sijaichukulia kama ni nyimbo zilizobaki ndo nazitoa kwa pamoja ni album, hapana. Mimi album yangu kila ngoma inaweza katoka kama single, yani inaweza kujitegemea. Kila ngoma ina misuli na miguu na mikono, inaweza kutembea, inaweza kukimbia. That's why nasema album yangu ni noma, yani ni noma. Na nyinyi mnajua the way ambavyo kila siku nimekuwa na tease kuhusu album, huu mwaka sasa hivi ushapita. Kwa hiyo nimekaa vizuri na nimeweza kutengeneza album, na kwa muda mrefu sana nimekuwa sionekani, sifanyi show kwa sababu nilikuwa busy na album na najua kwamba album ni kitu kikubwa sana.
Okay.
Kwa hivyo sitaki kwenda mbali sana kuhusu album kwa sababu leo ni siku ya Parimatch. Niwaambie tu kwamba album yangu mimi ni noma. Na yes.
Tumeona baadhi ya wasanii wengine mara nyingi waga wakitaka kutoa album, wakisikia msanii mwenzake anatoa album wanakuwa wagumu sana kutoa.
Yeah.
Kwa mfano ikitokea labda msanii muda huo anataka kutoa album na unataka kutoa album, kwako ikoje?
Mimi kwangu iko tu poa kwa sababu unajua mpaka mtu anatangaza tarehe ya kutoa album, maana hiyo washaisema kwa ndani muda mrefu sana, washapanga. Na siamini kwamba kuna ile ya kwamba anatoa album bwana sisi tumwekee mbele. Hiyo siamini. Kwa hiyo mimi ni muda mrefu natangaza kuhusu album, lakini kuna watu wamekuja hapa kati wametoa album, na sidhani kwamba wametoa kwa sababu yangu mimi. Najua tu ni ratiba zao na watu, unajua siku ina masaa 24. Hawezi kusikiza tu ngoma za mtu fulani peke yake, lazima watasikiza huku, watasikiza huku. Na kama kweli nimekaa chini na nimetengeneza album ambao najisifia kabla sijaitoa, basi watu wataisikiza muziki wangu na wataenjoy pia.
Sawa, weekend iliyopita tulikuwa na weekend kubwa sana kwa sababu album mbili ziliachwa. Of course album moja, alafu moja ni EP ya Mbosso. And tumeona ulihudhuria kwa Mbosso. Kwanza comment zako ni zipi kuhusiana na EP ya Mbosso, alafu pia kuhusiana na album ya Harmonize. Wote ni washiriki zako I think.
Zote ziko poa. Ziko poa, lakini kuna EP na album zao, lakini kuna album yangu pia. Yes.
Hiyo ni tofauti sana.
Yeah.
Wewe unawaambiaje kama?
Nafikiri watu waende kusubiri tu. Nitangaze tarehe tutoe kimbunga.
Kwa kutease tu labda kuna international artist ambao pia kwenye album yako.
Yeah, of course.
Sawa, juzi pia tumeona umeroll sana na Diamond, umeenda mpaka kwa Jux, lakini pia mlianzia kwa Mbosso.
Yes.
Ni nini ambacho labda kipo kati yako na Diamond? Nategemea labda kuona collab kwenye album au
Sasa nafikiri tukiishia hapa kuhusu album, tusubiri album ikitoka tuone kuna nani na nani, lakini niwape tu, niwaambie tu kwamba album yangu ni kali.
Okay.
Yes.
Sawa, tunataka kujua vibe ilikuwaje wewe Jux, Diamond na nini? How was it?
Aliko poa. Yeah, it was good. Yes.
Kwa kama utajali Omari, kwa imani yako kwenye michezo najua, okay.
Kumbuka kwamba pale mechi wanacheza wanashinda. Yeah.
Sawa,
Okay, sawa, kwenye michezo ya kubashiri kwa imani yako hii ikoje?
Yes. Watu wanacheza wanashinda.
Nadhani hujaelewa swali langu. Wewe ni imani ya dini namaanisha.
Imani ya dini
Imani ya dini.
Masuala ya dini wewe niachie, kwa sababu yani masuala yangu, ni masuala yangu mimi na imani yangu. Mimi imani yangu naamini kwamba Mungu yupo na Mungu ndo mwenye kila kitu, na hii naamini kwamba hii riziki pia yeye ameimwagia baraka zote mimi kuipata.
Okay. Unajua kwa sababu gani nimekuuliza hilo swali? Tulimwona Alikiba Kenya aliulizwa kuhusiana na issue ya michezo ya kubeti na akasema yeye imani yake haimruhusu.
No. Yeah, ni King Kiba. It's me Marioo. Yes, kwa hivyo yes, ni Marioo.
Sawa, toa comment kuhusiana na ngoma yetu ya hii mpya, that is a song watu wanajaribu kusema kwamba moto wa Marioo kama umepungua kimtindo hivi, tulitegemea mahiti mahiti mahiti, lakini hii imekuwaje baba?
Nafikiri mnanifuatia vizuri na official release yangu ya mwisho ni DRX. Hii ngoma nyingine ni nyimbo yangu tu mimi mwenyewe, ni ipo tu, kwa hiyo nimeamua niweke kwenye platform na sio official song. That's why huoni link yake kwenye bio pale.
Okay. Sio kwamba ulihofia labda dundo limerudi.
Yes. Ah, no. Mimi sijawahi kuhofia chochote. Ukitaka kuamini hiyo subiri album inakuja.
Sawa, tarehe ngapi album?
Yes. Nitawaambia, that's why nasema kwamba nitawaita.
Itakuwa na ngoma ngapi labda?
18.
18.
Yes.
Wow.
Ya tatu au nne zitakuwa zimetoka, afu nyingine zitakuwa zote mpya.
Inakuwa na ugumu gani msanii kutengeneza album? Tumeona Harmonize katoa album tatu ndani ya miaka 3. Tuzungumzie kwa kweli.
Noma sana kwa sababu kwa mimi, lakini kwa sababu mimi sijui watu wanavyofanya na nini na nini, lakini mimi kwa sababu nilikuwa nataka kuhakikisha kwamba kila ngoma kwanza naipenda na kila ngoma itakuwa na picha na sura nzuri kwa watu, hilo tu.
Okay.
Kwa hivyo lazima nitumie muda mwingi na nini. Asanteni Parimatch, wanacheza wanashinda.
Asante.
Thanks sana kwa time yako ndugu yangu.
Mimi naitwa Eric Gerald, ni director au mkurugenzi wa kampuni ya Parimatch Tanzania. Nachukua nafasi hii nikiwa mbele yenu kuweza kumtambulisha Bwana Marioo au kwa majina yake anaitwa Omar Ali Mwanga kama balozi rasmi wa kampuni ya Parimatch Tanzania. Ujio wa Marioo kwetu sisi Parimatch ni ujio mzuri na umekuja wakati ambao ni rasmi na sahihi. Kama mnavyofahamu sasa hivi karibuni tutakuwa tuna kombe la dunia.
Habari za saizi ndugu zangu. Kwa majina naitwa Omari Ali, maarufu kama Marioo, nafikiri wengi mnafahamu, na niseme tu nashukuru kwa hii fursa kwa sababu hii ni kama fursa, unajua ni mchezo ambao watu wanacheza wanashinda, na sasa hivi rasmi nimekuwa balozi wa Parimatch. Hivyo basi ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa sababu mmekuwa na mimi siku zote, mnanisupport, taarifa zangu mnazipeleka nzuri. That's why kampuni kubwa kama Parimatch inakuja kufanya kazi na Marioo. Na kilichonifanya mimi nikubali kufanya kazi na Parimatch ni kwa sababu ni kampuni ya kuaminika, na jukumu langu ni kuhakikisha kwamba kama ni bidhaa, muziki au endorsement naileta ikiwa imekamilika na imethibitishwa na inaaminika. Kwa hivyo Parimatch ni kampuni ambayo inaaminika, that's why.